Wako utoe sadaka, lakini hapo utatoa. Kwa nini? Kwa sababu tumeingia kwenye vita kati ya matatizo na roho zilizokukamata miaka yote. Kwa hiyo tumekuja hapa kuziambia mwachie huyu mtu. Kwa hiyo tumekuwa kama vile wadhamini ndani ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na ndio maana tukikwambia haya omba, tunajaribu kusema mkatae mbele yetu huyo mtu kama humtaki. Hafu hutaki kumkataa. Sasa tunakudhaminije? Wewe tumeshakuita, lete wenye shida. Tumekwambia haya, ikatae hii shida, hutaki kuikataa. Hafu unataka ikuachie. Inakuachiaje? Kamuuliza mtu mmoja, Petro aliazimisha tu lile wingu na Yesu, akakuta Elia na Musa. Wingu limekata, akaenda kumuingizia Yesu jukumu lingine. Mzee, tafuta mchango wa ujenzi hapa, tujenge vibanda vitatu. Vibanda vitatu vya nini Petro? Nimeona watu, amekuja Elia, amekuja na Musa. Sasa sio vizuri wewe wanakuja na kwenda, tuwaweke kibanda. Okay. Nataka tujue kama mapepo yanaomba na kama shetani anaomba kwa design kama hii ili wapate wakina nani, kwa sababu yeye yupo rohoni, hayupo kwenye mwili, yupo rohoni. Anaombaje? Na hizo roho zikikusanyika zinaomba kwa mfumo wa aina gani? Na zikiomba huko juu zinatafuta kitu gani? Kwa sababu sisi mbona hatuzisumbui zenyewe? Hatuzisumbui tuombe hata zitufanyie kazi nyumbani. Kwa nini zenyewe zipo busy na zinamuombaje Mungu? Na Mungu ana masikio ya aina gani kiasi kwamba yupo tayari kujibu maombi ya roho alizozifukuza kule kwake na zilimuasi? Inakuwaje anafanya hivyo? Inakuwaje kwa haraka kwa design kama hiyo? Unawezaje kujibu maombi ya shetani ampige Ayubu afilisi mali, mtu ambaye hafanyi dhambi, amejitenga, yupo kwa design aliyojisifiwa hapo juu? Unaruhusuje maombi yaende kwa namna kama hiyo? Na shetani alikuwa anataka kitu gani? Na Mungu alikuwa anataka kitu gani? Lakini kama hivyo ndivyo, kwa nini msituambie basi kwenye ile sala ya Baba yetu ya kwamba nyinyi mnaomba lakini shetani huwa anaomba? Tungefundishwa pia na shetani anavyoomba. Wale wanafunzi wamefundishwa wao peke yao kwamba ombeni namna hii, na kwenye ile sala ya Baba shetani yupo mwisho, utuokoe na yule muovu, utuokoe na yule muovu. Mungu anajaribu kusema hivi, kwenye maombi yoyote unayoomba, shetani naye huwa yupo hapo, naye anashindana kuzuia ili wewe usijibiwe. Kwa hiyo unapoomba, kazana kuomba kwa mfumo wa namna kama hii, na kule mwisho mwambie najua nimeomba na shetani naye kaomba. Hebu anza kujibu la kwangu, shetani mjibu la baadaye. Sijajua kama na unajua ya kwamba tunapoombea uzae na kuna roho zinaomba usizae. Tunapoombea uwe na duka, kuna roho nyingine inasema fulani hastahili kuwa na duka. Na ndio maana tunapokuja kwenye uwepo wa Bwana, maandiko yanasema hivi, utafanya bidii kusikiliza kwa bidii, kutunza na kufanya. Sio kusikia peke yake, kutunza na kusikia na kufanya. Na kwa lugha, kwa staili kama hiyo, kwa lugha nyingine, wewe anayekuzuia si laana nyumbani kwenu. Kuna roho zimepewa jukumu ya kuhakikisha hujibiwi chochote. Wewe unaomba upate, kule wanaomba usipate. Na wale wanaomba usipate hawapo mwilini, hawajapanda daladala, hawapo msamvu, hawali kisamvu kama wewe, wenyewe wapo rohoni. They know how to go in, they know how to go out, they know how to dwell, they know how to rise up. Mimi kazi yangu kama nabii mtumishi wa Bwana ni kufundisha watu wachukue roho niliyo nayo, ili wakikaa nyumbani kwao waweke mashindano kati yake na shetani, kati yake na shetani. Oh, wengine wanasema baba unatuambia kitu gani? Nisikilize, shetani alimuomba pia Mungu ya kwamba namtaka Yesu uliyesema ni mwanao aje nyumbani kwangu nimjaribu. Yesu alipobatizwa tu aliongozwa kwenda nyikani. Nyikani manake aliongozwa kwenda nyumbani kwa shetani, ili shetani akamjaribu akiwa nyumbani kwake. Wewe ninakwambia una kansa, hebu omba namna hii, unajivuta, unajia kiuno hakikazi. Hey! Sijui ni wanani, ni watoto wa Kilawah. Frank Julius Kilawah. Hao ni wana wa kinabii. Saa imefika unaenda kuona DNA za Bwana zikiingia kwenye vinywa vya watu, zikiingia kwenye miguu ya watu, zikiingia kwenye masikio ya watu,